Mtoto wa kiume na mtoto wa kiume wasilale kwenye kitanda kimoja. Mtoto wa kike na ndugu yake mtoto wa kiume, ndugu moja hawa, wasilale kwenye kitanda kimoja, wanajifunika blanketi moja. Wanasema baadhi ya wanazuoni, ikiwa labda hakuna uwezo, uwezo ni mdogo, rumu yenyewe ni ndogo, sawa, basi kama kuna mtoto wa kiume na dada yake, dada alale juu, mtoto wa kiume alale chini. Ikiwa ni mandugu wawili wa kiume, hakuna budi lazima walale kitanda kimoja, basi wasilale kitanda kimoja na kichwa yao yote inaelekeana, huyu mmoja aelekee huko na huyu mmoja aelekee huko, na wasijifunike blanketi moja. Mtume alielekeza haya miaka nyingi sana. Leo ndani ya maisha za hawa wasiokuwa Waislamu, masala ya incest, unamsikia ndugu amezaa na dada yake, baba amezaa na binti wake wa kike, mtoto wa kiume amezaa na mama yake. Hizi ni vitu ambavyo vimejaa katika jamii za hawa. Kwa Waislamu ipo pia, lakini ingawa imejificha ficha, lakini lao tutaiachia hii sunna itaelekea mahali pabaya. Unasema ndugu yake bana, dada yake huyu. Ndio unaona hata kumkumbatia mtu ambaye unaruhusiwa kumkumbatia dada yako, shangazi yako, kuna mipaka yake. Kuna mipaka yake. Si.